Hekima. Biblia inasema watu wake Mungu wanapotea kwa kukosa hekima. Kwa nini wewe mpendwa upotee kabisa? Na hekima iko kwa Biblia. Yesu ndiye hekima, hekima yake Mungu. Ukimpata umepata hekima.
Uisome Biblia, uielewe vyema, na utafurahia matunda ya wokovu.
Elewa, hata wewe matunda Uisome, elewa, hautatapeliwa.
Uisome Biblia, uielewe vyema, hautatapeliwa na manabii wa uongo.
Uisome, uielewe, utafurahia wokovu.
Uisome Biblia, uielewe vyema, na utafurahia matunda ya wokovu.
Wewe soma, uielewe, hautatapeliwa uongo
Uisome Biblia, uielewe vyema, hautatapeliwa na manabii wa uongo.
Bwana Yesu alikufa tena akafufuka, kazibeba laana na magonjwa. Siko chini ya laana, siko chini ya magonjwa, hizo zote zimefutwa kabisa. Kafanyika masikini Yesu ili niwe tajiri. Sitakufa, nitimize ndoto zangu.
Ndugu, soma Biblia, utaelewa kwamba laana na magonjwa zote zimeshindwa, hakuna hata silaha iliyotengenezwa kinyume na wewe itakayofaulu.
Elewa, laana zimeshindwa, iliyotengenezwa itafaulu. Ndugu, soma, uelewe, hizo laana zimeshindwa, hakuna hata moja tengenezwa
Ndugu, soma Biblia, utaelewa kwamba laana na magonjwa zote zimeshindwa, hakuna hata silaha iliyotengenezwa kinyume na wewe itakayofaulu.
itafaulu.
Wacheni utapeli, tangazeni Injili.
Umeitwa mchungaji, umeitwa nabii, isitoshe umeitwa mtume. Biblia inasema ati umepewa bure, vivyo hivyo nawe upeane bure.
Mbona sasa walipisha uponyaji wa Mungu?
Uponyaji, mbona sasa
Mbona sasa walipisha upako wa Tena watueleze eti tupande mbegu ile halali, ni neno lake Mkristo uelewe, uponyaji na baraka na pia utajiri, matunda ya wokovu.
upako tena wewe tupande mbegu halali, ni neno We Mkristo, uponyaji na utajiri, matunda hizi nazo
Hizi ni siku za mwisho, pia siku za hatari.
hatari, We mpendwa,
Mpendwa, shikilia imani yako kweli.
imani Hizi nazo
Hizi ni siku za mwisho, pia siku za hatari.
hatari, We mpendwa,
Mpendwa, shikilia imani yako kweli.
imani
Hizi ni siku za mwisho, pia siku za hatari. Mpendwa, shikilia imani.